Sasa tuelekee upande wa pili tuangazie makala ya Kioo cha Hoja. Kenya inapoteza kati ya shilingi bilioni 100 na trilioni 1 kila mwaka kutokana na biashara haramu, ni kwa mujibu wa wataalam kwenye sekta ya viwanda. Wadau kwenye mkutano wa haki miliki mataifa wanachama wamesema kwamba nyanja za dawa, pombe, vipodozi, vipuri vya magari vimeathiriwa pakubwa. Mkurugenzi wa mamlaka ya kukabiliana na bidhaa ghushi Dr. Robi Mbugua Njoroge amesema kwamba mamlaka hiyo sasa inashirikiana na mamlaka ya usalama wa uchukuzi NTSA kufanya utafiti kuhusiana na athari za vipuri ghushi vya magari na visa vingi vya ajali za barabarani nchini.
IP infringement has become a very serious issue, particularly in this part of the world, African continent, because it poses serious challenges, particularly in regard to health and safety. And you can imagine what can happen when you have counterfeit medicine being sold in our pharmacies, or when we have some spare parts for motor vehicles that are faulty, they are able to cause a lot of havoc.
Intellectual property rights also are incredibly important for the EU in the context of the trade relations with Africa. We have the economic partnership agreements, and we just signed one recently with Kenya, and it's about to come into force. And there is a dedicated chapter which is dealing with intellectual property rights. So we are very keen on working with Kenya on making sure that this area is well tackled.
If you think about Kenya, only last year's statistics was already 100 billion Kenyan shillings on revenue loss because of counterfeited. And that is only what we know, because the experts think even higher. So it means there is an impact, in, as I said, in our health, in our well-being, but also in the loss of revenue that could help development of the country.
Na wakazi wa eneo la Kajiado Mashariki wameelezea masikitiko yao kutoka